Kijana kaolewa huko ng'ambo ya pili Burundi. Yaani ninavyokuambia kaolewa, ujue kijana kaolewa kweli. Mahali kalipia mwanamke, usafiri wa kutoka Tanzania kwenda Burundi kalipia mwanamke, gharama za maandalizi ya harusi kalipia mwanamke, mkaja wa baba, mkaji wa babu, sijui nini, kikoi, sijui vitu gani, makorokoro yote kalipia mwanamke. Na habari nilizonazo ni kwamba hata usafiri anaotumia ni mwanamke ndo kagharamikia, hata video anazofanya ni mwanamke ndo kagharamikia. Huyu mwanamke asili yake ni Burundi, lakini kwa sasa anaishi zake Marekani, United States of America. Kwa hiyo hizi dola 2,000 mbili, 3,000 tatu zipo za maana tu. Kwa hiyo mwanaume baada ya kuona hali imekuwa ni ngumu, kuna watu mimi kwenye hili simlaumu, hata olewe tu. Kuna watu walimwahidi kwamba ukitoka huko sisi tutakusaidia. Sasa kijana mara baada ya kutoka, simu zake hawapokei, wamemuingiza mkenge kijana wa watu, maskini ya Mungu. Kilichotokea saizi ni kwamba simu za kijana hawapokei, wamemwacha solemba. Sasa hata kama ni wewe nini, kuliko uchekwe, si bora uolewe. Oya we, oya we, oya genge, kama wametoroka milele, oya chinga. Sasa hivi ni kuolewa tu. Wewe ukiona maisha yamekuwa magumu, jitafutie Marekani, olewa tu. Yaani sasa hivi maisha, system ya maisha sasa hivi ni kuolewa. Wewe ukiona uelewi elewi na una kajina una kaumaarufu harufu, usihangaike sana. Jitafutie Mkongomani au Mrundi ambaye anaishi zake Marekani, Canada huko. Olewa tu, maisha yawe simple. Wewe geng geng. Kaolewa huko ya geng geng. Mtoto wa geng geng kaolewa huko na Mrundi.